Ni SSR Yas Katavi. Kwa kifupi ni mtoa huduma wa Katavi, Yas ofisi ya Katavi. Kwa karibuni sana.
Ndio.
Kwa majina anaitwa Jacob Lucas Mwele, mtu wa huduma ofisi ya Yas Katavi.
Okay. Sawa, karibu. Niambie kuna ofa gani ambazo zipo hapo Yasi Katavi, tuanzie hapo maana kuna mtu mwingine ndio kwanza ameingia leo.
Ni kweli ni kama unavyojua sasa hivi ndio wiki tuna maandalizi ya Pasaka.
Tukianza na location. Mm. Ndio.
Tunasema msimu wa sikukuu.
Mm.
Sisi kama Yasi tumeona tuwashike mkono wadau wetu mbalimbali kwa ajili ya kuwafikia kwa namna tofauti. Tumeletea ofa kabambe, na hii ofa inaisha mwezi wa 8 mwezi huu wa 4. Kwa mteja yoyote au mdau yoyote akipata taarifa basi afike Yasi kwa ajili ya hiyo promotion ili asipitwe na hiyo promotion.
Okay.
Ndio.
Haya, sawa. Twende tukaanzie kwenye ofa ambazo tuko nazo. Ni ofa za nini na kwenye nini na nini? Tuzipangue sasa hizo ofa tuone ni ofa au ni story.
Ni ofa kwa sababu ofa yenyewe ni kwamba ni punguzo la bei ya simu.
Mhm. Mhm.
Kwa wale kuna kuja hapo ofisini na wazoefu wa pale ofisini kwetu wanajua punguzo la bei au bei iliyokuwa mwanzo na sasa hivi ambayo naenda kuisema. Punguzo la bei ya sasa hivi kuanzia leo ni shilingi 25,000 kianzio.
Mhm.
Kwa hiyo ukiwa na 25,000 yako tu unapata tambo. Simu nzuri kabisa hivyo.
Okay. Okay. 25,000.
Ndio, ndio.
25,000.
Okay.
Yeah.
Maanake 10,000 imewekwa pembeni.
Ndio.
Ofa hiyo.
Hiyo ni ofa kwa ajili maalum kwa ajili ya Pasaka.
Ofa ya shilingi 10,000. I say. Sasa ana 25,000 yake, nini kingine inatakiwa kuambatana nacho ili aweze kuja kupata hiyo smartphone pale?
Ndio, ndio. Ni laini.
Laini tu.
Laini tu haijafika simu basi napata simu yake.
Okay.
Akiwa sawa hana line asiteseke.
Eh.
Aje na NIDA, akiwa na NIDA yake, aje pale atapata kila kitu.
Eh.
Line watatengenezewa pale pale.
Mhm. Na akishatoa hiyo, utaratibu wa kuendelea kulipia unakuwaje?
Malipo ya kila siku ni 950.
950.
Kila siku ndani ya miezi 12.
Okay. Na akitoa hiyo 25,000 ndio na zile ofa zingine za vifurushi bado zinaendelea kuwemo au vile vimefutwa?
Na vifurushi vipo ni MB 150.
Lazima.
Kila akilipia malipo kila siku anapewa MB 150.
Okay. Sawa. Tukiachana na hiyo ya simu, kuna ofa zingine ambazo labda sikukuu hii?
Of course upande wa keshi pia
Ofa.
Mm.
ofa.
Mhm.
Na toka juzi nilipokea taarifa au nilipokea, maana sisi tunakuwa na price tag kabisa zile karatasi ambazo zimeandikwa zimeprintiwa, sio kwamba najitungia mimi.
Mm. Mm.
Ipo ambazo kuna simu zimeshuka bei, kwa mfano Tecno tumerudi kwenye 300 na kidogo, Infinix hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo almost kila kitu pale ofisini kwetu kimeshuka bei.
Okay.
Yeah.
I see. Kwa hiyo Tecno ya 300 hiyo na kidogo ni ya aina gani?
Tecno Spark 40.
Spark 40.
Kwa wale waliokuja hapo ofisini au siku za hapa katikati simu zilipanda bei kidogo, lakini sasa hivi wamerudisha.
Mhm. Okay.
Nahisi hii yote ni kwa sababu ya tunaendelea, tupo kwenye wiki kuu, wiki la Pasaka.
Okay.
Yeah.
Na inawezekana Pasaka ikiisha tukarudi kwenye bei zetu.
Hatujajua ni probability.
Ndio maana nasema, ndio maana unaweza ukakuta tukarudi kwenye bei zetu. Kwa hiyo ile
Huenda ikawa endelevu au huenda tukarudi kule kwa nyuma tulipotoka kule.
kwa hiyo hiki kipindi sio cha kukipoteza hiki.
Wachangamkie fursa.
Kipindi cha
Nyakati sahihi, wakati wa Bwana
0621780663 kama una swali lolote kuhusiana na masuala mazima ya Yasi na ofa ambazo wamezitoa hapo ofisini kwao, karibu sana sana. Najua mko wengi sana na leo 25,000 unamiliki smartphone
kabisa.
hii. Umesema shilingi 900 kila siku, 950 kila siku, ni kwa muda gani?
50, 950. Yeah. Ni miezi 12.
Miezi 12.
Kwa hata ofa hii ni kwa ajili ya miezi 12.
Okay.
Kwa ndio maana imekuwa imeshusha bei ya kufikia 25, alafu kila siku ni 950.
Okay. Anasema ofa inaenda mpaka muda gani? Fatuma kutoka Misonkomiro.
Tarehe 8 mwisho mwezi wa 4.
Tarehe 8 ndio mwisho.
Chakula Pasaka unapewa siku 2 mbele, ofa inakata.
Oh. Bwana Hamisi Musa kutoka Ibenga pale anasema tunakuwa kwa shida ila tunaishi kwa kiburi. Sawa, tumekuelewa.
Anasema ofa kama ukiwa mbali, kama kijijini utapataje hiyo ofa? Au mpaka tuje ofisini?
Kijiji gani? Kijiji gani? Yeah, specify kijiji gani?
Kijiji gani?
Huyu akapanga huyu.
Panga sikirani tu hapo.
Anaweza kuja eh?
Anaweza afika.
Anaweza akafika.
Kapanga moja. Kwa hiyo hii ofa inapatikana kwa dukani tu.
Maduka yoyote.
No.
Mfano ukienda Inyonga kuna duka, St Maria pale kuna duka. Kwa hiyo watu gari ya Yas ingia nayo
Au popote utakapokutana au kutana na mtu ana simu ya Yas anataka ya mkopo, anakutana kwa mkopo.
Yeah.
Ofa yake ni hiyo.
ni hiyo hiyo.
Kulwa Luchanganya kutoka maeneo ya Santa Maria anasema Mkakala hapo mnatisha sana, Sancha goodbye. Sawa bwana. Kijana mpole Muga Maduka kutoka Manga pale, kaka Mkakala, nipo nimepanda gari la mtaa kwa mtaa hapa sasa hivi na nyie ndani ya mtaa kwa mtaa, asante. Paulina Rajabu kutoka Isula Milomo pale anasema nashukuru kutujuza mambo mbalimbali ubaya na uguza mgonjwa anaitwa Levo, pole sana kwa kuuguza na atapona mgonjwa wako. Anasema huyo mwalimu, hiyo ndio dawa ya mjinga. Maneno pande za Ivongwe pale. Haya, tuachane na ya mwalimu, nitarudi nayo baadaye. Nataka kujua kwa simu zote kwa keshi kuna punguzo la kiasi gani? Anataka kujua zile simu zote zilizopo pale kuna punguzo la kiasi gani?
Inategemea yeye afike ofisini. Akifika ofisini pale pale basi atapewa discount.
Sawa jamani, mimi nahitaji Samsung Galaxy A06, kianzio shingapi na malipo kwa wiki yapoje?
Hizo ni kwa cash tunazo pale.
Kwa kesh, hizi
Yeah.
Hizo ni cash.
sio mkopo.
No.
Sio mkopo.
Jamani, mi nahitaji hii hapo, nimeshaisoma. Nasema kwa majina, mi naitwa Lameki au Ombeni. Mimi nina 200,000, vipi naweza kupata simu?
200,000 anataka ya keshi ya mkopo.
Hapo sasa atatujibia yeye mwenyewe.
Kama ni ya keshi anapata.
Zipo.
Yeah.
Anasema simu inayokopeshwa ni simu aina gani? Anaitwa Aniseti Alutulo toka maeneo ya Stalike.
Zite ZTE A36.
ZTE ZTE zile.
New model hii.
Okay. Anasema Alfred Kinanda kaka wa Yanga kutoka Ivungwe Kasokola pale kaka Mkakala. Na kwa sisi wamiliki simu hatuna ofa, wale waliochukua tayari hamna ofa.
Hiyo ofa yake ni moja, kama akimaliza mkopo aje chu nyingine. Hiyo ni ofa pia.
Ukiwa Ikola, je, Pius Katoto fundi ujenzi yupo Ikola, ye kule anapata wapi?
Kuna watu waga wanafika kule na simu. Though ni kwa ushauri inaweza kama anataka simu anaweza akafika pale Santa Maria, au kama anaweza akafika ofisini kwetu. Though kuna watu kule waga anaenda na simu.
Okay.
Kuna jamaa mmoja yupo kule anaendaga na simu hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Anasema kijana mstaarabu John Mtende mtapenda pale, nauliza ukiwa na cash, je, inaruhusiwa hiyo ya mkopo kuilipia kwa keshi?
Inaruhusiwa na pia atapata ofa ya GB kama 7 hivi kila mwezi.
Kila mwezi GB 7. Abedino kutoka pande za Tambazi pale duka kwa Mkakala, ukisikia kali ya mwaka ndo hiyo. Mimi naona huyo alifumaniwa na mkeo. Hii nitakuja nisome baadaye. Yas Tanzania, pongezi sana kwa huduma zenu. Kamseleleko huku mkichangiza na tambo hizo ambazo mmeongea hapo studio, na kianzio ni 25,000. Je, simu hiyo inakuwa na GB ngapi? Na mimi kama mteja nikitaka kulipa kwa mwezi, je, inawezekana? Ni Abrino kutoka pande za Tambazi.
Inawezekana kulipa wa mwezi hata zaidi ya miezi, hata siku 100 anaweza kalipia.
Na inakuwa na GB ngapi?
Ni GB 64.
Maswali mawili.
GB 64 RAM 6.
Okay. Sawa. Mama anasema mambo vipi hapo mjengoni, nimsome kama Pablo kutoka Igagala pale, lakini nyingine inatoka kwa Patrick Kamesa toka maeneo ya pande za Air. Kaka Mkakala, ni kweli hiyo bei niende nikachukue saizi? Anauliza ni kweli?
Ni kweli, yani ni uhakika. Tena anaweza yani kama anaamini afike ofisini kwetu.
Sio mnatania?
Yeye asioge. Atoe hivyo hivyo kama alivyo aje tu. Chap kwa haraka tu mtamu.
Sio mnatania smartphone hiyo mjue.
Atutanii.
Smartphone 25,000 kianzia.
Ndio.
Mseme mnatania, watu wanauliza ni kweli?
Ni kweli.
Aya. Anasema keshi shingapi kwa mwaka? Anasema anataka kujua ni shingapi kwa keshi akija kuchukua hiyo ya kianzio cha 25,000.
230,000 keshi.
Keshi 230. Anasema hakuna mkopo.
Ipo nje ya warranty. Kwa hiyo kikubwa mteja alete simu ofisini, tupeleke service center, ila gharama atalipia mteja. Sababu nini? Hiyo ni uzembe au ni huo kuwa na umakini na simu yake mwenyewe.
Okay.
Kwa gharama zijibu ya mteja.
Lakini akileta mtapeleka service center ili
Wataifanyia kazi, watairudisha ikiwa safi.
Okay. Anasema habari za hapo mjengoni na wapata vyema sana na sisi tumekupata vizuri. Nisome ya mwisho alafu turudi kwenu huko. Anasema naomba kuuliza, je, lini mtakuja Kakese nijiandae na mimi nije kuchukua simu? Nauliza lini?
Kikubwa akae standby muda wowote, siku yoyote gari kapita.
Sawa, turudi huko.
Pia bando au vocha, lakini pia kuna vifurushi maalum kwa watu ambao wana matumizi makubwa ya data, mfano vifurushi vya kinara hivi, kuna vifurushi vya postpaid na vifurushi vya unlimited. Kwa wateja ataangalia mwenyewe mimi nipo klasi gani na uwezo upi, basi tutamuunganisha, ataenjoy kwa kipindi cha sikukuu hichi.
Okay. 06 21 78 06 63. Karibu sana sana sana, na jumbe zako naziona hapa. Anasema nasikia simu za Yasi usipolipa deni siku moja alafu ulipe siku ya pili haiwaki hadi ulipe na siku hiyo ndo inawaka. Je, ni kweli?
Hapana. Hizi simu service inakuwa blocked endapo deni limesoma. Kwa kama udaiwi, kwa hiyo ndio kufungia. Kuja kufanya lipa kwa wakati, siku yako husika, hakikisha pia una MB kwenye line yako ya Yasi. Washa data, simu inafunguka.
Okay. Anauliza Bwana Malembeka, hiyo simu ni tachi?
Ni smartphone.
Yes.
20,000 ni smartphone, lakini je, ni tachi?
Sio touch tu, smart.
Inaweza kuwa
Ni touch.
Ndio.
smartphone sio tachi hiyo. 25,000?
Ni simu ya uhakika. 4G.
Ni tachi na uhakika.
Ni touch.
Inaitwa mpapaso. Ile mpapaso.
Anasema anaitwa Juma Madoke kutoka maeneo ya Luguluna.
Vijiji vyetu hivyo.
Naomba nije.
Anaweza kurudia kwa majina ya Sharifu Jafari, ni mtoa huduma Yasi Katavi. Namba yangu ya simu ni 06 58 1234 12. 06 58 1234 12. Wapige muda wa kazi, tutawasaidia.
Kwa majina mimi naitwa Jacob Lucas Mwele, ni mhudumu pale pale ofisi za Yasi. Mawasiliano yangu ni 0776 11 78 7484, 0776 11 74 84.
Au namba nyingine ni 0658 123 177 au nyingine 0658 123 829. Hizo namba zote zilizotaja, wakipiga simu wanasaidia muda wote na wakati wote, ila tu muda wa kazi.
Okay. Sawa.
La zaidi zaidi ni wasipitwe na ofa. Ofa imeanza leo inaisha tarehe 8, ambayo ni kianzio ni 25,000 tu. Afike ofisini. Ikishapita tarehe hatujajua la mbeleni itaendelea kubaki hivyo hivyo au la. Kikubwa muda wa ofa ni wiki moja. Kianzio ni 25,000 tu. Karibuni wote wadau wetu.
Haya, sawa. Ukiwa unakula zako ubweche huku na smartphone, basi utapiga piga mapicha, utatupostia na naona hiyo wiki itakavyokuwa nzito, hata ambao hatujawahi kuona.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.